Mrithi akiwa bado mtoto ni sawa na mtumwa. Shalom, jina langu naitwa Prophet David Richard na siku ya leo nataka niongelee mrithi akiwa ni mtoto ni sawa na mtumwa. Unahitaji kufahamu kitu kimoja. Kujitambua kama Mkristo ni jambo la msingi sana. Wakristo wengi hatujitambui. Wakristo wengi hatujui thamani yetu mbele za Mungu. Wakristo wengi hatujajitambua vya kutosha kwa ukamilifu. Sisi ni akina nani? Tuna uwezo wa kufanya vitu gani? Biblia inasema ukiwa kama mtoto na wewe ni mrithi, bado kuna watu watakula mali zako, kwa sababu utakuwa ni sawa na mtumwa. Unakuja kufahamu ya kwamba sisi ni watu wenye nguvu na uweza mkubwa hapa duniani, lakini kuto kujitambua kwetu, utoto wetu wa kiroho, ulimbukeni wa kiroho unafanya adui zetu wawe na nguvu kuliko sisi. Nimeona Mkristo akionewa na mapepo na nguvu za giza na wachawi. Inawezekana vipi? Ni kwa sababu yule Mkristo ameshindwa kujitambua ya kwamba yeye ni mwenye nguvu na thamani kubwa mbele za Mungu. Nisikilize, neno la Mungu linatupa nguvu. Usipolipenda neno la Mungu, usije ukategemea ukawa Mkristo ambaye ana nguvu. Kwa sababu gani? Nikiangalia maisha yangu naona utukufu wa Mungu kila kona. Ni pale tu ambapo nilipotia nia moyoni mwangu na kujitambua kwamba aha, kumbe mimi ni mwana wa Mungu aliye hai, Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, Mungu mwenye uweza wote. Nilivyojitambua vile, nikasema kwa nini naonewa? Kwa nini ninapitia tabu hii na shida hii? Nikaanza kujianalyze vizuri, nikagundua ya kwamba nina uwezo kuliko shida zangu, nina uwezo kuliko adui zangu, nina nguvu kuliko watesi wangu. Lakini mwanzo nilionewa, sikujitambua, sikujua namna ya kukabiliana na matatizo yangu, mpaka pale nilipogundua na kulisoma ile andiko ya kwamba mrithi akiwa kama mtoto au akiwa mtoto ni sawa na mtumwa. Nilivyosoma lile andiko, nikainua mikono yangu juu mbele za Bwana, nikamwambia Mungu, nipe kukua kiroho, nipe kuongezeka kiroho, nipe kupanuka kiroho, nipe nguvu na ujasiri wa kiroho, ili niweze kukabiliana na adui zangu na watesi wangu na wale wote ambao wananinyima raha usiku na mchana. Mungu alinisikia maombi yangu. Mungu alijibu maombi yangu, akanivika nguvu zake, akanipa uweza wake. Roho wa Mungu akaanza kububujika ndani yangu, ule upako na ile neema ikaachiliwa juu yangu, ule moto ukafurika ndani yangu, kwa kuwa nilijitambua ya kwamba mimi natakiwa nikue kiroho. Biblia inasema tunaenda utukufu hadi utukufu hadi utukufu hadi utukufu. Kwa nini wewe umekaa na kubaki mahali hapo hapo? Naongelea kiroho, siongelee mahali kama a physical place. Ni kwa sababu hujatia nia, ni kwa sababu labda haujapata msaada. Kumbuka, namna ya kipekee ambayo inaweza ikakufanya ukaongezeka kiroho ni kulijua neno la Mungu, kuijua kweli ya Mungu. Soma neno la Mungu, jifunze maandiko yanavyosema, meditate on the word. Biblia inasema kitabu hiki cha Torati kisitoke moyoni mwako na kinywani mwako, tafakari maneno yake usiku na mchana. Kwa nini? Kwa sababu katika maandiko, katika neno la Mungu ndipo tunapata ujasiri wetu, kujitambua sisi ni akina nani. Ninakupenda sana na Mungu anakupenda sana, na ameniagiza nikwambie, anataka uwe jasiri, jasiri kama simba. Anataka uwe mwenye nguvu, mwenye nguvu nyingi sana, kwa sababu katika dunia hii walio wanyonge wanaliwa nyama na walio wenye nguvu wanatawala. Na kuomba na kusii uwe mwenye nguvu kuanzia leo. Nataka nikuombee. Nafunga hapa kwa ombi hili ya kwamba katika jina la Yesu, kila nguvu za giza zinazokufunga, kila roho za kuzimu, kila mamlaka za kipepo ambazo zinazuia, zinakudidimiza, zinataka ubaki kuwa mtoto wa kiroho, zinazuia wewe kupanuka na kumsikia Mungu, I declare and I decree, hizo roho zikuachie katika jina la Yesu. Uwekwe huru katika jina la Yesu. Ufunguliwe katika jina la Yesu, na ukaone nuru na ukaangaze katika jina la Yesu. Ukawe mwenye nguvu, ukawe unayejitambua kuanzia leo. Usikubali kuonewa. Wewe sio wa mchezo mchezo. Mungu Wako aliyokuumba, aliyokuita. Yesu alitoa uhai wake, akuonewa, aliamua kutoa uhai wake. Kama Yesu sio mnyonge, kwa nini wewe ni mnyonge? Haikupasi wewe uwe mnyonge katika jina la Yesu. Pokea muujiza wako, pokea neema ya Mungu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mungu akubariki sana. Tutakuona siku nyingine. Shalom.